Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV kutokea Nyarugusu Camp. Leo kwenye pitapita zangu niko mtaa kwa mtaa, kijiji ni UE, ambako naona nyuma yangu kuna watu na tajaribu kupiga nao story kivile ambavyo itawezekana. Kwa hiyo inatakiwa tu kuwa pamoja nami ili tuendelee kupiga story na vijana ambao tutawakuta hapa. Braza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Inakuaje?
Salama tupo.
Na mnaitwa nani?
Naitwa Dr. Pange.
Dr. Pange, wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ndiyo mimi mkaaji wa hapa kabisa.
Ndio. Hii ni zone ya ngapi na hii ni village gani?
Hii ni zone ya 6, village ya U ya kwanza.
Ndio. Hii ni cluster ya ngapi?
Hii ni cluster ya 4.
Ndio. De village wako anaitwa nani?
Anaitwa Pesa Kashifre.
Ndio. De cluster wako?
The cluster wangu anaitwa Mama Bilose, maarufu kama Mama Bilose.
Ndio. Nini unaweza kumshauri de village wako kwa muda huu?
The village wangu naweza nikamshauri azidi tu kupenda jamii, kwa sababu kiongozi yeyote ambaye anaipenda jamii lazima afanye mapasho ya jamii vizuri, au afanye vile ambavyo jamii inavyotaka. Kwa hiyo azidi kutupenda tu ni kitu kikubwa.
Ndio, vizuri sana. Hivi upatikanaji wa maji huku ni kama zamani ama?
Upatikanaji wa maji kiukweli sio kama zamani, sio kama zamani.
Na naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV. Kipindi chetu ni mtaa kwa mtaa, na leo tuko maeneo ya UE ambako tutapata muda wa kupiga story pamoja na ndugu zetu ambao tumewakuta mazingira haya. Tupate muda wa kupiga naye story kwa kile ambacho wanakijua kinachohusiana na mtaa wetu huu wa UE, ambako kiufupi tu tutaulizana tu machache ambayo yanahusiana na kijiji chetu hichi na changamoto zake ambazo zinapatikana kwenye majira kama haya ambayo sisi wote tunaelewa kwamba ni majira ya mvua, na ni changamoto gani wanakutana nazo hapa UE kwa pamoja na kile ambacho tunajaribu kukifanya hapa. Ya ni vizuri, na ngoja ni atajitaja mwenyewe na yeye ni mwenyeji na hakuna kigumu ambacho kitasumbua, tutakuwa pamoja naye. Ngoja labda ni anze kwa kumsalimia. Braza, mambo vipi?
Fresh kabisa za kwako.
Ni nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Deni.
Deni. Ndio. Na nafikiri niko hapa na nimepata nafasi ya kupiga story na wewe, labda niulize De Village anaitwa nani?
The Village. The Village anaitwa Ponda Mali.
Ndio, Ponda Mali. Wewe kama kijana ambaye unaishi kwenye kijiji ambacho kinaongozwa na kijana mwenzako, unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri maana uongozi wenyewe ndio hivyo, uko vizuri tu. Lakini huyo The Village ambaye nilikwambia alikuwa wa awali ambaye ilipita hapo. Sasa hivi tuna kijana kabisa anaitwa Emso. Huyo alikuwa The Village wa hapo nyuma, sasa hivi kuliingia kijana kabisa anasukuma kazi vizuri.
Ndio, nimekutana na watu wengine ambao nimepiga nao story wa kijiji chenu, wamesema The Village wenu anapiga kazi vizuri, lakini kwa kile changamoto inatokea kwa yeye ni kijana na wazee wanakuwa wanapingana naye. Ukimsikia mtu anasema kauli kama hii, wewe unajisikiaje?
Unajua kila mtu na malezi yake, kwa sababu unaweza ukaja kucheki kila mtu ana jinsi gani alilelewa na wazazi wake. Vile unavyomlea mtoto ndivyo hivyo anavyoendelea kwenye malezi hayo hayo. Kwa hiyo kusema kwamba kijana yuko hivi mwingine yuko hivi inawezekana, kwa sababu kila mtu na malezi yake. Changamoto hizo lazima akumbane nazo, maana uongozi ndivyo ulivyo.
Ndio, ni changamoto gani unakutana nazo kwenye majira haya ya mvua hapa kijijini kwenu?
Majira haya ya mvua, mazingira yenyewe ndio hayo unayoyaona, maana huku maji yanatusumbuaga sana, lakini tunakuja kuangalia mazoea, tumeshazoea.
Mazingira yenyewe ndo hayo, maji yakija hivyo waga tunapiga mifereji, maana pale ulipowekwa ndipo hapo hapo utakapokaa. Hauwezi ukalazimisha eti kwamba nahitaji nikae hapa na wewe ni mtu muomba hifadhi. Hauwezi ukalazimisha eti nitoeni hapa mniweke sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeshazoea katika kijiji chetu hivyo hivyo.
Ndio, nikikupa nafasi kwamba nakutafutia ploti nje ya tayari kwenda.
Mimi
Ndio.
siwezi nikaenda maana nimeshazoea hapa. Labda vitu vingine tofauti vinitoe, lakini kwa sasa hivi siwezi nikatoka kutoka hapa kwenda niende sehemu nyingine, hapana.
Ndio. Ni vizuri sana. Ni kipi ambacho ungemshauri de cluster wako kwa muda huu?
Namwambia tu akomae tu, maana kazi yenyewe ndivyo ilivyo, kwa sababu unapoanza kazi wewe de cluster unaweza ukaona ni vigumu, lakini mbeleni unaona kawaida tu na koma koma hivyo hivyo, hakuna kazi rahisi.
Sawa. Naamini kama hakuna kazi rahisi, lakini kuna kile ambacho watu wanasemaga. Vijana wengi wa zone ya kwanza na zone zingine wanasema vijana wa UN ni washamba washamba wanaishi vijana wa VE ni washamba washamba wanaishi VE kule, lakini wanakuwa na mazingira magumu. Ukikutana na mtu anaongea kauli kama hizi, wewe unamfikiriaje?
Mimi nachukulia poa tu, maana hainisumbui wala hainistui, kwa sababu unajua mtu anapotoa kauli ni kauli ya kujisikia, maana mtu mwelewa aweze akatolea mtu kauli kama hiyo. Sisi wote hapa mazingira yenyewe ndo yale yale, hatuwezi tukalazimisha mazingira eti tuyaweke kuwa katika mazingira ya mjini mjini, hapana. Hizo ni kauli tu anatoaga. Kama na mimi naweza nikatoa kauli eti kwamba watu wa kule Maruji wanakuaga na matatizo hivi, village zao hivyo ndo mwekundu mwekundu, utakuta watoto wapo hapo kama hawapo hivyo hivyo.
Poa. Vipi, ni changamoto gani unakutana nazo hususani wakati wa mvua kwenye masuala ya mbu na mengine?
Wakati wa mvua mbu ndo burudani sasa tunayo huku. Yaani mvua zinavyopiga hivyo, yaani mbu zinaingia kwenye majumba, sijui nisemeje. Yaani utakuta maji ni mengi sana.
Ndio. Poa, vizuri. Asante kwa muda wako.